Je, kuna ugomvi ama mzozo kati ya Rais William Ruto na Kithure Kindiki? Siku za hivi karibuni zimeibuka rumors kuhusu Kithure Kindiki kujiuzulu, jambo ambalo limetufanya sisi Habari Kiganjani kuingia kazini na kuusaka ukweli na undani wa jambo hilo ili kujua, je, ni kweli kuna sintofahamu kati ya Rais William Ruto na naibu wake? Je, kuna mpango wa Kithure Kindiki kujiuzulu? Je, kuna mzozo kati ya Ruto na naibu wake? Kama kweli kuna mpango wa Kindiki kujiuzulu, je, nini hasara zake? Na je, kama kweli kuna sintofahamu baina ya viongozi hao wakuu wawili nchini Kenya, ni nini hatima yake? Na je, mambo hayo yana ukweli wowote ndani yake? Mfuatiliaji wangu, karibu kwenye A to Z ya undani wa habari kuhusu sintofahamu kati ya Ruto na naibu wake, lakini pia Kithure Kindiki kujiuzulu. Kaa nami mpaka mwisho ili nikupe ukweli wote na undani juu ya mambo hayo. Itakumbukwa ya kwamba Rigathi Gachagua aliondolewa madarakani kutokana na sintofahamu kati yake yeye na bosi wake ambaye ni William Ruto, rais nchini Kenya, jambo ambalo siku za hivi karibuni limeingia katika mijadala mizito kutokana na Kindiki kutokuonekana katika matukio na Rais William Ruto. Hebu sikiliza. Kithure Kindiki amevunja ukimya kuhusu kukosa kuhudhuria sherehe ya mwaka mpya ya William Ruto. Kithure Kindiki amevunja ukimya kuhusu kukosa kuhudhuria sherehe ya mwaka mpya ya Rais William Ruto. Naibu Rais Kithure Kindiki alizua uvumi miongoni mwa Wakenya baada ya kuruka karamu ya Rais William Ruto ya mwaka mpya katika ikulu ndogo ya Kisii. Kindiki akionekana kuwataka Wakenya kukomesha uvumi, aliwataka kuzingatia maendeleo na ukuaji wa nchi, ambapo naibu huyo alionekana hadharani mara ya mwisho kwenye tamasha la utamaduni la Baringo mnamo Disemba 17 mwaka wa 2024 na kuzua tetesi za mvutano ndani ya urais. Naibu Rais Kithure Kindiki ambaye hivi majuzi hajaonekana hadharani amevunja ukimya wake. Haya yanajiri kufuatia tetesi za mtandaoni baada ya Kindiki kukosa karamu ya mwaka mpya ya Rais William Ruto mnamo Jumanne Disemba 31 katika ikulu ndogo ya Kisii. Naibu Rais Kindiki alisema nini? Naibu Rais ambaye amekuwa ofisini kwa takriban miezi miwili, hapana, hakuzungumzia moja kwa moja uvumi huo wa mtandaoni kuhusu mtafaruku na bosi wake Ruto. Hata hivyo, Kindiki akionekana kuwahimiza Wakenya kujiepusha na uvumi, alichapisha kwenye mtandao wake wa X Twitter mnamo Jumatano Januari 1 akisema mwaka mpya unatoa fursa ya kuangazia upya ukuaji na maendeleo ya nchi. Sasa ni wakati wa kila mwananchi kufufua azimio la kufanya kazi kwa bidii kuelekea mustakabali bora na taifa lenye mshikamano, taarifa ya Kindiki ilisoma kwa sehemu. Aidha, alisisitiza uwezekano wa kuharakisha maendeleo kuelekea jamii isiyo na uoga na uhitaji, akihitimisha wadhifa wake kwa maombi ya kuombea baraka za Mungu nchini. Kwa njia hii tutaharakisha utimilifu wa maono yetu ya jamii isiyo na uoga na uhitaji. Mungu ibariki hii ardhi na taifa letu, aliongeza. Je, kuna mgogoro kati ya Kindiki na Ruto? Katika hadithi tofauti, Dennis Itumbi, Mkuu wa uchumi, ubunifu na miradi maalum, alipuuza vikali ripoti za mtafaruku kati ya Ruto na Kindiki. Itumbi aliingia kwenye mitandao ya kijamii akitaja madai hayo kuwa hayana msingi na wakosoaji wenye changamoto kuunda uongo mkubwa zaidi. Itumbi alikariri kuwa Ruto na Kindiki wanalenga kutimiza ahadi za utawala wao na majaribio yoyote ya kuleta mpasuko kati yao ni bure. Alisema kuwa mafanikio na miradi ya utawala katika mwaka mpya itadhihirisha kujitolea kwa serikali ya Kenya Kwanza kutimiza ahadi zake kwa Wakenya. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi nawe pia uweze kupata kufahamu kilichojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa la Kenya. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Ni wasihi nyote endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Asante.